Bwana, na unatia kibwaya leo kabisa kaka.
Ishamaliza kazi walionituma wa Tanzania.
Kazi hivi walikutuma kaka?
Waliniambia kwamba timu nihakikisha kwamba inaenda Morocco 2025.
Ehe. Ehe. Ehe.
Nimeshawapelekea timu.
Timu umepeleka Morocco.
Waseme jengine.
Unasema lingine. Kaka, hii mara ngapi kwako?
Kazi yao kwangu mimi ni mara ya tatu.
Tatu ndio. Nini kikubwa ambacho kinazungumza kuanzia kuna hichi ambacho tumekifanya leo?
Bwana, ulikuwa ushindi muhimu sana kama nchi.
Ndio. Ehe.
Lakini niseme kitu kwamba ushindi huu tunaupeleka kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Kiukweli katika mechi zetu ameweza kuturahisishia katika vitu vingi sana. Mpaka leo timu inaweza kufuzu na kuelekea katika AFCON.
Ugumu ulikuwa wapi katika mechi hii ya leo Shaba, lakini ushindi?
Ugumu ulikuwepo kwamba ilikuwa lazima tupate matokeo. Kivyovyote vile lazima tushinde ili tuweze kufuzu. Kwa hiyo kama wachezaji tulilijua hilo, tukahakikisha kwamba kwanza tusiruhusu wao wapate goli kwa sababu mlima utakuwa mkubwa. Na ukiangalia safu ya washambuliaji kikweli wana wachezaji wakubwa sana ambao wanacheza katika ligi kubwa. Lakini tukaweza kumanage kuanzia dakika ya kwanza dakika ya 90 wasipate goli, lakini dakika ya mwisho tumeweza kupata goli moja, tumemaliza shughuli.
Kuna deni umebakisha kaka?
Si nisemeje? Lakini naona deni ambalo nilibakisha ni kwenda kombe la dunia.
World Cup. Kombe la dunia.
Basi
Kaka, kiujumla zungumza na mashabiki wote ambao wamejitokeza leo hii kuisupport Taifa Stars.
bwana, mimi sina cha kuwalipa. Kiukweli mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Ukiangalia uwanja ulikuwa ni full. Yaani walikuwa na uwezo kila mtu akabaki nyumbani akaangalia kwenye TV, lakini wakaacha shughuli zao wakasema ngoja tukaisupport team, tukasupport wachezaji wetu. Na kweli wamejitokeza kwa wingi na unaweza ukaona kiukweli leo nimekuwa surprise sana. Ukiangalia mechi nyingine za timu ya taifa na leo ni kwa tofauti. Leo mashabiki wameshangilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Full house kabisa.
Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaomba isiishie hapa. Kila mechi ya timu ya taifa wajitokeze kama hivi, wa support timu yao.
Shaba, AFCON 3 kwako. Nini ambacho kinazungumza kutoka ndani?
Sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana, lakini kama mchezaji linaongeza thamani katika kari yangu ya mpira.
Ndio. Tumalizie.
Kwa hiyo ilikuwa ni piga ua, lazima nipambanie nchi yangu niweze kwenda AFCON ya tatu mfululizo.
Kila la heri Shaba.
Asante.
Haina noma.